Tanzania imekwenda Uganda ikapungua 10, alafu kosa la uchunguzi kuonyesha kwa sababu Simba hawakuwepo. For whatever reason, sijui tungefurahi vipi, sijui tungemkamata nani rohoni. Kwa hiyo Simba wakawa wametimiza hiyo kosa la kutopeleka timu. Sababu yake nini? Sababu yake wanayosema sio anavyosema, anavyosema Kisiwa, yeye siku imekwenda amri hiyo ya kutakiwa wachezaji alikuwa hayupo, alikuwa immigration, kitu ambacho amekisema na Robert amekubali alikuwa hayupo huyo Kisiwa. Kwa hiyo barua ikabwagwa ofisini, lakini imepokelewa na Simba. Communication ya kutoka siku iliyopokewa barua mpaka siku wanaambiwa wachezaji ndiyo iliyokuwa tatizo. Robert anasema alipoambiwa wakati huo huo kulikuwa hana uhakika kwa sababu mechi ya kwao wao na Tukuyu Lipuli imeahirishwa, lakini sasa wao hawajapata barua, hawajapata nini na nini. Yaani ameleta maelezo ya kwamba he could not have followed the order. Inaonekana kama evasive ina vipenya penya, lakini anakubali kwamba yeye alipokea taarifa kutoka kwa ndugu Kisiwa ambaye ndio makamu wa katibu wa Simba, kaimu katibu wa Simba. Hali hiyo imefanya kaimu wa katibu mkuu aondoshwe kwa sababu ana limiti zake. Watu wameajiriwa kufanya kazi, anayehusika kupokea amri yupo, amekubali. Tulipododosa kwa nini hakutimiza, kwa sababu team manager yeye ndio anakaa na wachezaji, yeye ndio anakaa na kocha, ndio mtu ambaye ni middleman kati ya utawala na mwalimu. Kwa kosa hili inamfungia kujihusisha na shughuli za mpira wa miguu ndani na nje ya nchi kwa kipindi cha mwaka mmoja na kumtoza faini ya shilingi milioni 2. Adhabu hii imetolewa kwa mujibu wa vifungu 5 tu na 6c. Shtaka la pili. Kamati baada ya kupitia maelezo ya ndugu Robert inamtia hatiani kwa kosa la kuhujumu timu ya taifa na kuwa na mgongano wa kimaslahi na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania kinyume cha ibara 12 ndogo 1 b. Maslahi ya Simba yanagongana na ya TFF. Sababu yake ni very simple. Tumejaribu kujua inakuwa kuwaje Simba ina nusu ya wachezaji national team za nchi nyingine. TFF hii hapa haijapata hata barua ya kuombewa kwenda nchi kwao. Kama mtu kama Oki alikwenda na simu yake akamuonesha team manager, "Hey, mzee, nakwenda Kampala." Haya, nenda. Sasa Kama huihujumu Tanzania, unamhujumu nani? Wewe unaweza kumruhusu Oki aondoke ili akifika kule atumalize, alafu Boko unamkataza asifanye mazoezi. Na kila kosa lina adhabu ya kama hilo lingine, na adhabu zake zimebamizwa, yani zimeunganishwa. Ndio maana badala ya milioni 2 zinakuja kuwa milioni 4, kwa sababu atazilipa pamoja.